Sasa yaliyomo ni haya mtazamaji, ambapo mtangazaji Jacqui Maribe na Jowie Irungu watajua hatma yao mtazamaji, tarehe 15 mwezi Disemba. Jaji Grace Nzioka amesema kwamba uamuzi kuhusu mauaji ya Monica Kimani hauko tayari, na kwa hivi sasa tunaungana naye Zuya Walter tujuze mengi zaidi. Zuya, ni yapi ambayo aliweza kusemekana katika mahakama ya Milimani hapa jijini Nairobi hii leo?
Na Mlulu, ni kwamba jaji wa mahakama kuu ambaye ni Grace Nzioka alitarajiwa kutoa uamuzi wake katika kesi hiyo ya mauaji yaliyofanyika mwaka 2018 mwezi wa Septemba, na ni kwamba jaji huyo aliweza kusema kwamba hajihisi vyema kiafya, na hivyo basi kuomba mawakili katika kesi hiyo kuweza kuangalia ni siku gani ambao wataweza kusikilizana na kutoa uamuzi wake. Hivyo basi mawakili wa serikali pamoja na wa Jacqui Maribe na wale wa Jowie wakaweza kukubaliana kwamba uamuzi huo uweze kutolewa tarehe 15. Pia kulikuwa na jaji alisema kwamba alikuwa na uwezo wa kutoa uamuzi huo mwezi wa Novemba, lakini kwamba akasema kwamba katika mwezi wa Novemba atakuwa anaenda mapumziko. Kwa hivyo basi akasema kwamba tarehe 15 mwezi wa Disemba ndiyo tarehe ambayo atatoa uamuzi wake kuanzia saa 3 kamili. Na ni kwamba katika kesi hiyo Jacqui Maribe pamoja na Jowie wameweza kukanusha mashtaka ya kumuua mfanyibiashara Monica Kimani mwaka 2018 mwezi Septemba. Hata hivyo, baada ya jaji Wakiaga ambaye ndiye jaji wa kwanza aliyekuwa akisikiliza kesi hii na baadaye kuweza kupelekwa katika mahakama nyingine, Jaji Grace Nzioka akachukua zamu na kuweza kusikiliza kesi hii. Baada ya kusikiliza mashahidi 35, aliweza kusema kwamba wawili hao wana kesi ya kujibu. Hivyo basi kumaanisha kwamba waliweza kujitetea, na wakijitetea, Jacqui Maribe alisema kwamba yeye hakuwa anamjua mfanyabiashara huyo Monica Kimani, huku akisema kwamba alikuwa kazini. Kwa hivyo kulingana na Jacqui Maribe, yeye hamjui na kuomba mahakama kuweza kumwachilia huru. Vile vile Jowie ameweza pia kusema kwamba hakuwa anamjua Monica na kuomba mahakama iweze kumwachilia huru. Lakini upande wa serikali kupitia wakili ameweza kusema kwamba wawili hao wana kesi ya kujibu na kuomba mahakama iwapate na kesi ya kujibu na kuwafunga, wakisema kwamba wawili hao waliungana pamoja na kutekeleza mauaji hayo. Vile vile wanasema chembe chembe za DNA zilipatikana za Monica Kimani ziliweza kupatikana katika nguo za Jowie. Hivyo basi kulingana na upande wa mashtaka wanasema kwamba wawili hao walitekeleza uhalifu huo na wanaomba mahakama iweze kuwafunga. Vile vile ni kesi ambao kila mtu bila shaka anatarajia, ama wale wawili hao walikuwa na hamu ya kujua uamuzi huo ili waweze kujua ni kipi tena baada ya uamuzi huo wataweza kufanya. Kwa hivyo ni tarehe 15 ambapo mahakama kuu imeweza kutoa tarehe yake mpya ambapo uamuzi huo utaweza kutolewa. Lulu.
Naam, shukran sana Zuya Walter kutoka mahakama ya Milimani hapa jijini Nairobi. Kama mmeweza kusikia ni kwamba Jacqui Maribe na Jowie Irungu wataweza kujua hatma yao mtazamaji tarehe 15.